This is Liliane Masuka na karibu kwenye Fashion 1 on 1. Leo nimeenda kumtembelea designer ambaye anafanya vizuri sana hapa Tanzania likija swala zima la fashion, hususan katika ile sekta ya nguo za kiume. Huyu kwa sasa hivi anatamba na tuzo ya Man's Magazine Men Fashion Designer of the Year. Na maanisha yeye alifanikiwa kuchukua tuzo kutoka kwa watu wa Men's Magazine kama mbunifu bora kabisa wa nguo za kiume kwa mwaka 2018 2019. Huyu si mwingine bali ni Martin Kadinda. Mimi nitaenda kupiga naye story mbili tatu kujua swala zima la fashion industry hapa kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini usisahau kwamba Martin ni mtu ambaye amepata nafasi ya kipekee kabisa kupata exposure, kuonyesha mavazi yake katika jukwaa mbalimbali huko duniani. Yeye anaonaje Tanzania tunaenda au bado tuna slack around? Vipi kuhusu industries nyingine? How are they relating na fashion industry hapa Tanzania? Stay here with me wakati tukienda kutembelea workshop ya Martin na kupiga naye story hizi. Off camera, Martin akaniambia kwamba fashion is about luxury. Nini maana yake?
Fashion, yani if you're a good designer, you'll be spending your time at five-star hotel. If you're a good designer, you'll be spending your time in Mercedes Benz, Lamborghini, you'll be, yani ukishafika kwenye zile level za kufanikiwa, now you see fashion is a lifestyle, na lifestyle yako lazima iwe ni luxury. Yani you should have, kwa sababu huwezi ukawa you're not happy ndani ya moyo wako afu kaniambia tunataka kufanya kazi za fashion. Fashion lazima uwe na raha. Yani you're in a good mood, you can design a beautiful dress. You're in a good mood, you can design a very nice shirt. Kwa lazima uwe na hiyo luxury in your mind.
Yeah.
Yes.
Anyways, tumekuona juzi ulikuwa uko South Africa una showcase. What's up? Yaani kitu gani kilikuwa kinakuiva kweli?
As nazopenda kusema, Martin Kadinda is unpredictable.
Yeah.
Na mara nyingi huwa naangalia ni kitu gani nataka kukifanya kwa wakati ambao upo. 2019 nimetaka uwe mwaka wangu ambao basically utasimama kwenye beauty about everything. Like anything I touch, I want it to be beautiful. So I decided 2019 kwanza nitafanya Menswear Week, kwa sababu after my showcase katika Swahili Fashion Week, Menswear Week, I was like, no, we need to have you.
Yeah.
And then even if utatengeneza collection nyingine, but we want kuwe na fuse of what you have shown us, kwa sababu we believe fashion is about entertainment. And it's not about just kukaa mtu anaangalia nguo peke yake.
Yeah.
They have to be entertained from music, models to the nguo unazotengeneza.
Yeah.
Kwa mara nyingi tunajisahau, tunatengeneza nguo nzuri lakini the music is wrong, stage is wrong. Kwa nilichofanya ni kutengeneza fuse ambayo ina combine kuanzia mtazamaji.
Yeah.
I care about the feelings ya mtazamaji. Kama kwenye show yangu ya Swahili Fashion Week, I think uliona everybody was attached to the show from the music. Waliona kabisa kwamba you wanna be part of it, you wish you could be a model wewe kwenye stage.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutengeneza communication between mtazamaji, mwanamitindo, stage, music na the whole feel ya pale ambapo tunakuwa tunafanya show.
Yeah, na wakati tuko bado wapya wapya kwenye mwaka 2019 tunaona kama unashinda kama mbunifu bora wa kiume kutoka kwa Men's Magazine.
Yes.
Process nzima ilikuwaje?
Kwanza nadhani ile nilikuwa ni mwaka wao wa tatu kufanya, ni Menswear Week, wanakuwa na Menswear Week, lakini wako sponsored na Man Magazine kwa sababu tayari ni wiki ya mavazi ya kiume.
Yeah. Yeah.
Kwa Man Magazine kwanza ina honor wale wabunifu ambao wanafanya kazi za kiume na ina recognize talent ambazo ziko ambazo hazijajulikana. Kwa mwaka huu waliweka, mwaka jana tuseme kuingia mwaka huu, waliweka category ya Design of the Year, na tulikuwepo mimi kutoka Tanzania, alikuwepo Sheria Ngowi, one of the best designer anayemtambua, walikuwepo wabunifu mbalimbali ambao mimi nawaheshimu, yani wakina Max Viv from Nigeria hapo hapo.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa imehusisha wabunifu wote wa nguo za kiume katika bara la Afrika. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nadhani kwa sababu pia nimeonekana labda ni mdogo kwa wenzangu wote na kazi ninazofanya labda kidogo zinawashitua na wenzangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo I got the award and I'm now best in Africa. And
Nimekuona sasa hivi unajiita GOAT, God.
sijajiita mimi.
Wanakuita.
Sijajiita mimi. Baada ya Menswear Week ya South Africa, kuna gazeti inaitwa Sun, the Sun newspaper ya Sunday ndio ilitoa article about Martin Kadinda.
Yeah.
Walini profile baada ya kuona show yangu, wakataka kuni profile jua mimi ni mtu aina gani.
Tungependa tuone hii article kiukweli.
Yes, I'll share with you na then utaonyesha Watanzania waweze kuiona.
Yeah.
Kwa wakani profile na mwandishi akasema ananiita the African God, the greatest of all times.
Yeah.
And I felt so good, like because sababu Wakati naanza ubunifu nilikutana na mbunifu anaitwa Faruk Abdalla kutoka Zanzibar.
Yeah. Yeah.
He's one of the biggest and an amazing designer ambao nimewakutana nao katika maisha yangu.
Farouk. Yeah.
And one thing nilikutana naye baada ya nikutana na Faruk, alikuwa ameona nguo nilikuwa nimeivaa.
Yeah.
Akaniambia, "Where did you buy this?" Nikamwambia nimeitengeneza.
Yeah.
Akaniambia, "Martin, you are an original designer."
Yeah.
So ukiwa unapata hizo feedback kwa watu ambao wamekutangulia kwenye industry, it feels so good. So now I'm a god.
Yeah, the greatest of all the time.
Yes.
Anyways, tukiwa tunaendelea hapo hapo, nataka tuongelee kwa fashion industry kwa ujumla kwa mwaka 2019. So far tumeona kuna shows kama za kina Ali Lemtula ambazo zime take over, probably kuna Red in Red, kuna Fashion Couture. Industry yetu unaona tunaelekea wapi?
One thing ambacho nimejifunza ambacho kinaniumiza, show nyingi zinazofanyika Tanzania hazina impact. I'll be honest with you.
Yeah.
Na maybe ndo maana sijataka kufanya show na au sijaona umuhimu wa kufanya show. Show zetu zinakuwa zina trend kwa one week, yani ile one week before, siku 3 labda before the show and then siku 3 baada ya show.
Yeah. Yeah.
After that they are gone. Yani kuna watu ambao ukiwauliza saizi kuna show gani imefanyika mwaka kwanza, wakwambia hawajui au wanaijua labda moja tu, kwa sababu either we put a lot of money kwenye the whole event kualika watu na nini na nini, lakini we don't put money kwenye sustainability ya kile ulichokifanya.
Yeah. Yeah.
Yani baada ya wiki moja there's no news about it. Yani people hawezi kufanya labda review ya kile ulichokifanya, watu wataka kufanya review about feedback zilizokuwepo mbaya na nzuri ni zipi. Kwa hiyo tumekuwa tuna focus kwenye kufanya kile kitu kwa muda huo, lakini hatuangalii what next. Kwa nadhani tunge come up na not fashion week peke yake, not fashion show peke yake, we come up na project. Yani kwamba mimi Martin Kadinda mwaka huu nitafanya show mwezi wa 6, lakini before kufika mwezi wa 6, kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, nitakuwa labda na activation na event ambazo zitapeleka kwenye ile show yangu.
Yeah.
Na after the show lazima nitakuwa na moja, mbili, tatu ambazo zitafanya. Kwa hiyo kwa mwaka mzima nibaki kuwa one of the best designer, kwa sababu nimefanya kitu kikubwa, more than to put money on one show and after that it's done. Kwa hiyo naweza kuambia kabisa na uhakika show nyingi ambazo zimefanyika kuanzia mwaka jana labda mwezi wa 10 mpaka mwaka huu labda hapa tulipofika, baada ya show zilifunikwa, ni kwamba we are done, tumemaliza, tumemaliza.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna kinachoenda, hakuna mwendelezo, kwa sababu hizi show ni ajira. Kwa hiyo lazima kuna watu ambao watakiwa kufanya production ya pieces store, Lilian umependa, nani amependa, zikaanza kutoka, promotion ikaendelea kujulikana kwamba now fresh from the runway, Liliane Masuka TV personality is wearing my piece, labda sijui nani na nani, unajua like Jokate Mwegelo ame, you understand.
Yeah.
Kwa tayari umekuwa umetengeneza kwamba nimetoa trend ya mwaka huu ni hii.
Yeah.
Ukitaka kuangalia, hem nikumbushe ni designer gani amesha kutoa trend ambayo ili trend mwaka mzima, remind me.
Of course tukiondoa single button.
Hakuna, kwa sababu watu walikuwa na focus kwenye kutengeneza piece tu nyingi ambazo after that we are done.
Yeah.
Kwa we should look for maybe tunasema tunatengeneza masterpiece kwenye collection yetu ambayo you make sure either way inaenda na inatoka. Hicho tunachokifikiria. Kwa hiyo tuna grow, lakini tuna grow kwa kusuasua, kwa sababu hatuangalii focus kubwa, na wengi tuko selfish. It's all about us. Hataki kumshirikisha mtu mwingine ambaye anaweza akatusaidia kufungua milango zaidi tukaweza kufika mbali hapa ambapo tupo.
Yeah. Okay. Anyways, unaweza ukashare na sisi kidogo experience yako tu, umeona kwa wenzetu na umekuwa kwenye majukwaa mbalimbali Ulaya, ya hapa Afrika.
Ndio. Ndio.
Wenzetu wao wanafanyaje precisely? Kwa sababu kuna mtu pia nimekutana naye juzi wakati napiga naye story kwenye hii industry. Akaniambia fashion industry ya Tanzania haijafikia kitendo kusema kwamba unaweza ukatengeneza hela. Probably ndio maana mtu ana showcase now alafu akimaliza it's done.
Unajua, ukitaka kuangalia kwanza kwenye mfano tuseme Fashion Week, a lot of people ambao wanakuwa invited kwenye Fashion Week, it's a PR brand ambacho mtu anajua anafanya public relation kwa makampuni mbalimbali au wasanii mbalimbali. Kuna stylist ambao anafanya kazi na maduka mbalimbali ya nguo. Kuna media personality ambao they will help you to push business, na kuna communication between one brand and another brand.
Yeah.
Kwa hiyo they support each other, na ikitokea designer mmoja ameshow trend ambayo imekubalika, wanaisaidia kuipush, yani ndio ione iko kwenye magazine, kwenye Vogue magazine Italia, ambayo Vogue magazine Europe, ita move, ushanielewa? Yani hata kama itakaa kwenye cover, but tutaiona kwenye pages ndani, kwa kwamba this is a trend ambayo imetokea.
Yeah.
Lakini sio Tanzania, maybe tuseme Ally Mtwara juzi amefanya show, nadhani hata ukiwauliza wabunifu hata wawili watatu, which one was your favorite piece, watakuwa hawana majibu. It's either they never pay attention to it, it's either they don't want to accept kwamba Ale amefanya kitu kizuri. Kwa kila mtu anakuwa na perspective yake kwenye kitu chake, lakini tukiwa na focus ya kitu kimoja kwamba tuseme labda Martin Kadinda akafanya show, amefanya Ripe collection, which do you like?
Yeah.
I like the stripes. Ah, kwa hiyo na video inakuja, I should get this shirt from Martin Kadinda.
Yeah.
So in a photo shoot ya magazine, I should get this kind of a shirt. Maybe hata same material, not necessarily to have the same shirt, but same material ambayo utaitumia kwenye the fashion magazine au fashion video utakaokuwa nayo.
Yeah.
Kwa hatuna ushirikiano wa moja kwa moja kuweza kusaidia kugrow, na ndio maana mara nyingi tunashindwa kufika mbali, na ndio maana wanasema kwamba hatufanyi biashara, hatufanyi biashara kwa sababu hatusaidiani kuweza ku highlight kile kizuri mtu alichokifanya. Yaani mtu Hayuko tayari kuambia umefanya collection nzuri. Atapita atakwambia nice show, but he will never say it's a nice collection.
Yeah.
It's not about the show. It's about what I present to you. Is it consumable? Can you buy it? Unaweza ukamvalisha ndugu yako. Kwa tukianza kusupport hivyo vinavyofanyika Tanzania, it's easy tuweza kugrow. Yaani kwamba kuna fact, kwa nini Single Button ilifanya vizuri? Kwa sababu nililazimisha na nilitaka kila mtu aweze kuenjoy na kuionja. Kwa hiyo ikafika sehemu ikawa out of hands. Yaani nikawa tena siwezi kuproduce kwa ajili ya watu kwa sababu order ni nyingi. Nao ndo kaanza kuona mpaka maduka yanauza, kuna kila fundi mtaani anauza, sababu nili make sure kwamba I make sure it's a business. Na nimekuwa nikifanya hivyo.
Yeah.
Nimelaunch viatu vikaenda out of stock, vikawa vimeisha. Nimefanya kwachu kwachu, now everybody anashona kwachu kwachu. Kwa hiyo I always put promotion to something ambacho natamani na watu wengine wao wanaleta vya kwao, tunafanya hivyo hivyo. Kwa sababu kisha kwa unajua Martin Kadinda alikuwa na Single Button. Irene labda alikuwa sijui na kimono. Dija Mwanamboka sijui ana nini. Yaani lazima itatusaidia kuweza kugrow kwa pamoja.
So with what you've explained, kile ulichoniambia, unaweza ukaniambia watu wanavyoamini kwamba kuna mabifu yanaendelea kati yenu nyie wabunifu Tanzania, inaweza ikawa ni kweli?
Zipo kwa wabunifu wakubwa. Mimi siwezi nikasema ni mbunifu mkubwa. It's a reality. Yaani angalia show moja na show nyingine. Angalia sponsor unaoona hapa, angalia sponsor unaona huku. Do they wanaenda sawa? Tuna ngoja kwa mfano mzuri. We have a fashion week.
Yeah.
We have designers show.
Yeah.
Kama hii fashion week inaweza kuwa na masponsor hawa, kwa nini huyu designer asipate hawa sponsor? Kama fashion show hii inaweza kuwa na masponsor hawa, kwa nini hiki fashion show kidogo kisiwapate the same same sponsor? Kwa sababu kinachotofautiana ni budget. Huyu ana budget ya milioni 200, huyu ana budget ya milioni 20, huyu ana budget ya milioni 5. Kwa nini wasiende akaweka kidogo kidogo kila sehemu? It because kuna sehemu pako blocked. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini tukiwa na fashion brand moja, au tuseme zamani nakumbuka kulikuwa na Reds.
Yeah.
Ilikuwa ina kila show Reds, hata asipokupa pesa watakulipia venue, hata asipokulipia venue watakupa sijui goodie bags. Kwa hiyo ilikuwa inapita kila sehemu. But now utakuta design yupo hapa, hapa hayupo. Yupo, ukiuliza upewi majibu anaelewa. Kwa hiyo it means lazima kuna kitu hapo katikati.
Kwamba the selfishness inaendelea. Anyways, najua kwamba kuna vijana wengi wanakuja wanakuambia kaka Martin tusaidie. Wewe uliwezaje ku rise your brand mpaka ikafikia brand tunayoiona hapo leo, kutoka your modeling days mpaka hapa tulipo sasa hivi?
Naweza nikasema ni Mwenyezi Mungu, kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini kile ambacho nataka kukifanya. Kwa sababu niliingia kwenye modeling bila kujua what's modeling. Nilikuwa na dada tu ambaye ndo alinishauri njoo ufanye hivi, nikafanya. Baadaye nikaona kuna vitu vina miss. Hakuna designer wa kiume kipindi hicho, alikuwepo ni Sheria, lakini Sheria alikuwa yuko nje I think.
Yeah.
Kwa Tanzania kulikuwa kuna wabunifu wa kiume, yuko Mustafa anatoa labda kashati kamoja. Kwa hiyo nikasema why nisifanye hiki kitu?
Yeah.
Na nilikuwa nafanya for myself, yani nilikuwa najitengenezea mimi, not because I want people to come and buy. Kwa after that nikaamua now kuwa creative. I look for opportunity, nikipata show nataka kwenda, nataka kujuana na kila mbunifu, nataka kujuana na kila mwandishi wa habari. I wanted to make myself useful. I didn't want to just sit at home and wait for somebody aniletee sijui mtaji. Kwa nikisikia kuna show nitaenda, hata kama sina cha kuvaa nitarudia nguo yangu ya jana. I'm just gonna go there, be there. Hi Lilian, my name is Martin, natengeneza nguo. So utaanza kuona nakusumbua, lakini mwisho wa siku I'll become your friend.
Yeah.
Kutokana na hiyo kwamba unajua sasa, huyu ana ndoto jamani. Kwa sababu we meet those people, unajua kuna watu ambao unakutana nao kila siku wanakuambia, hey Lilian, napendaga show yako. Mwisho wa siku unaamua like, ngoja nikufanyie interview. You never know that one interview itabadilisha maisha yake.
Kweli.
Kwa for me ilikuwa ni hivyo. Kwa nilipokutana na watu mbalimbali wakawa wanapenda ninachokifanya, then ndio ikawa hit. Kwa everybody nikitengeneza kitu anakitaka. Kwa baada ya Single Button watu wakaanza kuuliza what next. I was like, oh, kumbe what next?
Yeah. Yeah.
Kaendelea kufyatua. So now the whole world imejaa tunzo za Martin Kadinda.
Anyways, tuongelee kwamba tumeona umekuwa ukishinda sana kwa miaka 5 mfululizo kwenye Swahili Fashion Week. Ina maana hakuna wabunifu wengine walioko? Na kutokana na hii like the achievement, vipi kwa mwaka 2019 bado una plans za kwenda kuipokea tena? Hauna plans za kujitoa kwenye tuzo hizi uachie nafasi wengine labda?
Na nilivyoshinda tunzo ya mwaka jana Menswear Designer of the Year, maana yake ni category ambayo hakuna aliwahi kuigusa. Nakumbuka ni Sheria aliipata mwaka 2013, baada ya hapo I took my tunzo back.
Yeah.
And nilisema I'm done, nashukuru sana, ninajiamini, I'm the best among all. Najiamini. Either nipewe tunzo au nisipewe, lakini kwa sababu kuna watu ambao wanaamini wakipewa tunzo itawaboost, basi naomba nijitoe kwenye hicho kipengele wapewe.